Okay, mtazamaji wa Feti Media, ni matumaini yangu umzima wa afya kabisa. Kama kawaida yetu kuletea habari mbalimbali kuhusiana na mikasa, lakini pia kuhusiana na masuala ya burudani. Lakini siku ya leo nimeweza kupata bahati ya kukutana na mtaalamu Darwesh. Kuna mambo mengi sana tutakwenda kuzungumza. Itakushangaza ni kwa nini siku ya leo hatujaweza kuonekana, lakini ni mambo tu mawili matatu ambayo yameweza kutokea ya nje ya uwezo wetu. Basi hakuna jinsi, tukaona sio mbaya tupige interview kwa njia ya sauti. Kaka vipi?
Salama, habari zako?
Kwema. Habari yako shehe?
Namshukuru Allah, sijui nyie.
Na tangia juzi hatujaonana kwenye ile tukio lile la yule mama ambaye anachukua mtoto wa watu misukule.
Baada ya kumaliza lile tukio bwana, nilikuwa nimepata kidogo kama homa fulani hivi kibinadamu. Manake kazi ilikuwa kubwa sana, kwa hiyo kidogo leo namshukuru Allah niko vizuri.
Okay. Sasa sijajua ni shida ilikuwa ni nini hasa mpaka ukawa katika hali hiyo.
Kutokana na jinsi ya vitu ambavyo vilikuwa vimetegwa ndani ya ile nyumba na yule mama. Kwa ina maana vitu vinavyokuwa vimetegwa unapoenda kuvifumbua mradi upate kuona kitu kilichopo ndani. Kwa hiyo kuna shuruba nyingi ambazo tunakutana nazo wataalam. Kwa hiyo nilikutana na shuruba nyingi sana kiasi cha kwamba mpaka nikaona hii imekuwaje au niachane na hii kazi katika hii tukio, lakini nikaona yule binadamu mwenzangu lazima nina roho ya imani na imani kubwa ambayo niliopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nikaona bora nifanye ile swala la kumtoa yule mtu pale ndani.
Siku ile sisi tuliweza kuchelewa kidogo, na pengine labda kati ya wewe na yule mama mlikutanaje kwanza?
Yule mama alikuja ofisini kwangu, alinipigia simu. Baada ya kunipigia simu mimi nikamwambia aje ofisini. Alipokuja ofisini akanielekeza matatizo yake, nikamwambia ngoja tutazame kwanza kama ni shani ya Mwenyezi Mungu au ni binadamu. Lakini tukatazama tukajua ni shani ya nini? Ya binadamu, na nikamwambia mtoto wako hajauliwa, yupo sehemu. Tutafute hichi na hichi twende tukaifanye kazi. Mama akasema mimi hapa nilipo sina hela mtaalamu, naomba unisaidie. Unavyojua nikimpata mtoto wangu basi inshallah. Basi mimi nikasema inshallah hamna tatizo. Kwa kuna mteja wangu amekuja pale, inabidi mteja akanipa hela vifaa vyake, kwa nikaunganisha na dawa za yule mama, nikaenda nikachukua. Baada ya kuchukua tukafika mpaka sehemu ya nyumba yake yule mama kwanza, mama mwenye mtoto. Kufika kuna vitu nikavikuta pale, inabidi nivitoe. Sikutaka kuwapigia simu kwa sababu ilikuwa ni vitu vya siri. Vitu vingine havipaswi kuonekana katika mitandao au katika media zenu. Kwa hiyo nikatoa vile vitu. Baada ya kutoa nikamwambia twende sasa kwa huyo mama. Tukafika kwa yule mama. Kufika ndo kama tulivyokuwa siku ile pale, kazi kwa imeanza muda, sema nikasema ngoja niwapigie simu hadi mje mpate pia watu wengine wapate kupata faida ya kuona waamini kwamba vitu kweli vipo na watu huwa wanavifanya, sio mikoani tu, hapa hapa Dar es Salaam watu wanafanya mambo hayo. Ndio tukaenda ile sehemu, kufika pale tukakutana na matatizo kama yale, tukamtoa ule mtoto ndani inshallah, lakini namshukuru Allah mtoto saizi yuko vizuri, yuko vizuri. Kiafya na kiakili pia yuko sawa, manake pia alipelekwa hospitali kwa akagundikana yuko vizuri. Hana kidonda, hana alama sehemu yote.
Okay, kwa siku ile ambapo tulikuwa nafika na tukakuta pale majirani wanazungumza kwamba yule mama na yule ni design kama ni marafiki ambao wameshibana sana. Kwa mara ya kwanza unamwambia mama kwamba rafiki yako yule mama, unamwambia rafiki yako ndiye aliyehusika na hiki kitu, aliichukuliaje?
Kushtuka kwa sababu wote ni chama kimoja. Yaani napozungumza chama kimoja na maana katika mambo ya ushirikina ni watu ambao wanafanya kazi pamoja katika masuala ya uanga. Lakini sasa wakawa na mashindano. Unajua katika mambo ya ushirikina wenzetu wanakuwa na mashindano. Kwamba mimi nina uchawi mpya uniwezi, kwamba mimi hivi na hivi wewe uniwezi, wewe subiri sana kuonyesha. Kwa hiyo akamuonesha advertise kwamba yeye anaweza zaidi ya yeye. Ndio kilichotokea vile, lakini sio kwamba labda mama yuko, hapana. Ni katika design hiyo. Ya wapo katika chama kimoja cha uanga.
Ina maana wote ni washirikina, unataka kuniambia hivyo?
Wote ni washirikina.
Sasa pindi anapokuja kwako, ina maana wewe ulijuaje kwamba huyu naye yupo katika hivyo au alikusimulia?
Kwa nilivyomtazama alivyofika pale nikamcheki, baada ya kumcheki nikagundua kabisa kwamba huyu mtu ni mtu wa design fulani. Kwa hata kumwambia pia nilimwambia kwa njia fulani, kwa ukubwa zaidi. Hakupaswa mtu yote kuelewa. Kwa akawa na majonzi ya ndani ya moyo, lakini ikawa hamna namna, inabidi nimsaidie kama binadamu, tukasaidiana hivyo.
Na yule mtoto vipi sasa hali yake kwa sasa hivi?
Mtoto yuko vizuri kama nilivyokuambia hapo awali.
Mtoto yuko sawa na anaendelea na matibabu kwa sababu sio hali ya mara moja au mara mbili. Kwa ina maana yupo katika matibabu ambayo anayopatiwa kwa kila siku, ila nafikiria ndani ya siku 7 atakuwa yuko vizuri kabisa.
Na nakumbuka ulisema kwamba hajakatwa ulimi. Hivi hiyo inakuwa inasaidia nini? Kwa mfano labda amekatwa ulimi au hajakatwa ulimi. Tunataka tujue akikatwa inakuwaje na asipokatwa inakuwaje.
Akikatwa ulimi anakuwa ni mtu ambaye hawezi tena kufanya jambo lolote, hata kuongea anakuwa ni mtihani. Na kwa maana mtu anapokuwa hana ulimi, hata wewe jinsi ninavyoongea mimi natumia ulimi katika nafasi kubwa sana, kula anakuwa hawezi, vitu vingi sana kwa hawezi. Kwa maana unaishi na mtu ambaye bora family life umwache tu, lakini yule kwa sababu alikuwa bado hata wiki 2 hajafikisha, ina maana alikuwa katika process hizo. Kwa hiyo ni bado yuko katika hali ya binadamu, sema tu vitu ambavyo wanafanyiwa ni tofauti na sisi binadamu tunavyokula. Kwa hiyo labda katika malisho ambayo alikuwa anapewa ni vitu tofauti. Vyakula utakuta anapewa unga, anapewa vyakula ambavyo ndizi hazieleweki. Lakini kibinadamu sisi tunataka kula ugali, wali, chakula ambacho binadamu unakula kinaingia katika tumbo na kinafika vizuri. Lakini yeye akawa anapewa vyakula ambavyo ni si vyakula binadamu. Unaelewa? Kwa hiyo ni hivyo. Kwa hiyo ni jambo la
Yaani ina maana hiyo inakuwa ni automatically kichawi ama kuna vitu ambavyo wanavitumia.
hiyo ni automatically kichawi. Kuna vitu ambavyo wanatumia ni siri pia. Hilo swala pia tutakuja kulizungumzia.
Nataka ugusie kidogo ili mtazamaji apate kufahamu.
Kiupande wa uchawi tunasema ni ulimwengu mwingine. Mchawi ni mtu ambaye alikufuru sana na kufuru katika vitu tofauti tofauti mpaka anafikia katika tu uchawi, na uchawi huwa anamtumia, kuna jina anaitwa Cheketu. Cheketu ni jini ambaye anatumika sana katika masuala ya ushirikina, uchawi. Ina maana jini huyo ana uwezo wa kukufanya wewe ukayayuka, kaingia katika nyumba za watu, kafanya kila kitu ambacho sio kizuri. Jini huyo ana uwezo wa kufanya ukamchukua mtu msukule. Jini huyo ana uwezo wa kuchukua hela kichuma ulete. Yaani ni vitu ambavyo kuna majini huwa wanawatumia ndo kama design hiyo ya Cheketu. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo wanamvalisha yule binadamu, anakuwa tena hawezi kutukua kama binadamu kutumia chakula cha binadamu, anakula vyakula hivyo vya kutajia hapo, unga, ndizi. Na kula kwake awali katika sisi tunavyokula katika viganja vya mkono ni mbele, wao wanakula kupitia mgongo wa mkono ni nyuma,
Ni kwa nini labda sababu inakuwa ni nini?
kwa sababu ni utofauti upo, kashapelekwa katika ulimwengu mwingine.
Okay, basi mimi sina la ziada, ngoja nikushukuru kwanza kwa time yako.
Asante sana, hamna tatizo.
Okay, mtazamaji wa Fet Media ambaye unanitazama kwa wakati huu, kama ndo mara ya kwanza unaingia katika familia ya Fet Media na unataka kujiunga, nikukumbushe tu kusubscribe, utabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe na pia alama ya notification ama kengele ili uweze kuwa mtu wa kwanza zaidi kupata habari zetu. Asante.